Ibadilishwe mfumo wa stakabadhi ghalani. Sababu stakabadhi ghalani tangu imeanza hatuna mafanikio makubwa kwa wakulima. Stakabadhi ghalani inapokuja kule kijijini, wanapozileta zile hela, kwanza hela zenyewe zinakuwa kidogo. Ukipeleka gunia zako labda mbili, unaweza kupata labda kwenye kilo 200, katika gunia zako mbili unaweza kupata hela labda kilo 10. Hela ya kilo 10 ukiangalia wewe na matatizo yako nyumbani kwako, na hasa una mtoto ambaye unasomesha, yani uwezi kuendelea vizuri na maendeleo ambayo yanahitajika kwa elimu hizi za msingi hadi sekondari. Niombe serikali ichukue fursa hii ili sisi wakulima tubadilishie mfumo wa stakabadhi ghalani, na kama si hivi basi stakabadhi hii ghalani, naomba kama watakuwa wanaliendelea hili swala la stakabadhi ghalani, naomba hii hela iwe inakuja ni nyingi kusudi mkulima aipate ile hela kwa wingi aendelee kufanya shughuli zake. Asanteni.
La miundombinu.
Lingine, nilikuwa napenda tuendeleze uhifadhi wa mazingira na rasilimali zetu, kwa sababu tusipohifadhi mazingira tutakosa mvua, na kile tunachokipigania na hali ya hewa ikibadilika, nafikiri dunia haitakalika. Kwa hiyo tuendeleze uhifadhi wa mazingira na hasa tupunguze utumiaji wa mkaa, ikiwa na maana sasa, kwa mfano tuna mpango wa gesi, basi tuwezeshe wananchi wetu kutoka kwenye matumizi ya mkaa au uharibifu wa misitu tuingie katika matumizi ya gesi ambayo ni nafuu na inaweza isilete uharibifu mkubwa wa mazingira. Asante.
Narudi kwenye kilimo sasa. Sisi wakulima wa korosho tuna viwanda vidogo vidogo vya kubangua korosho. Mikoa mingi kwa kanda hizi za kusini zinabangua korosho kuanzia Tunduru, Lindi na Mtwara. Kazi ya ubanguaji korosho imekuwa kubwa sasa hivi, imeenea sehemu nyingi. Sasa mimi ningeomba serikali tusaidie masoko sisi, kwa sababu hizi za kuuza zina maganda zinashindikana. Hizi ambazo tunazibangua tunazifanyia kazi si wenyewe. Ningeomba serikali itusaidie kututafutia masoko, kwa sababu ubanguaji wa korosho sasa hivi umepanuka, umekuwa mkubwa na hatuna soko, hatuna kwa kuuzia, bado tunapata nazo tabu tu sisi akina mama.
Sawa.
Kidogo.
Kwani siku hizi hakuna vyama vya
Information. Wabanguaji wa kwetu huku kusini huku bado masoko yaliyopo ni hizi hoteli kubwa kubwa, supermarkets. Korosho zinaliwa kwenye maeneo kama hayo. Sasa taarifa za kwamba huku kuna korosho, nani anazo korosho zilizobanguliwa na ni nzuri kiasi gani, kule kwa wale wanunuzi, kuwaunganisha mnunuzi na hawa wabanguaji, hapa katikati nafikiri kunakosekana link. Na sio hiyo tu, nafikiri hata ni jukumu sasa la serikali kufanya promotion ya watu kutumia korosho. Ukienda Mwanza, Tabora, Dodoma, Kigoma, unaweza kukosa korosho. Lakini sio kwamba watu wakipelekwa korosho hawatakula. Watakula. Sasa kwa hiyo kuna kazi hapa kidogo ya kufanya, hasa hasa kuhusiana na market information. Hawa wabanguaji na walaji, namna ya kuwaunganisha hapa katikati.
Kwa
Wadogo wadogo unaona tuna matatizo yetu. Kuna chombo moja kinaitwa TCCIA. Sidhani kama tumekiona tusaidia jamii kutafuta masoko, ambacho chombo pekee kimeweza kutusaidia sisi wabanguaji wadogo wadogo. Na lingine, watu wa SIDO wametrain watu wengi sana namna kubangua. Na hata sasa wanajaribu kufundisha na masoko yako hapa. Hata UNIDO wameshatusaidia kusaidia hii elimu. Ile sasa namna kuunganisha hao wadogo wadogo na TCCIA nafikiri imekuwa tatizo. Lakini mama, hebu njooni mtazame wale kama wanachama TCCIA watusaidie namna kutafuta, lakini mimi nimeipokea kwanza. Kwanza naomba nilipokee kwamba mimi sikuwa sikujua. Kuna wakati fulani nilitokea matatizo. Kuna kampuni ilikuwa inataka tani kontena moja kila mwezi. Je, sisi tunaweza? Zilizobanguliwa tunaweza? Swala hilo. Tukiweza hamna tatizo. Lakini ndio mkina mama, ndio masharti yale. Lazima tukubaliane masharti yale. Lakini kitu kinishangaza ni wakina mama, unajua vifungashio wanachukua China. Vifungashio vya korosho wanachukua toka China.
Nani aliwekeza huko? Wana akili sana. Maana moja wamekosea namna kutafuta soko la kuuza ile korosho, lakini vifungashio wanachukua China, wako wanaagiza Dar es Salaam au hapa kwa Mtwara.
Gani unaweza ukawasaidia hawa wakulima wetu hapa? Kuna kitu kama hicho nakumbuka kilizinduliwa na Mheshimiwa Lukuvi. Ilikuwa ni mwaka jana na mimi nilikuwepo pale KMTC. Yeah. No, ni pale Sheraton pale. You know, this. Ni Movenpick, yeah. Sijui mnaweza mkawasaidia vipi hiyo. Inazungumzia value addition, marketing infrastructure na rural finance. Sasa mama hapa anasema kwamba kuna matatizo ya masoko, marketing arrangement. Na kumbe serikalini kuna kitu kama hicho.
Mwaka jana.
Sawa, basi ilikuwa ni hiyo tu observation.
Alafu mtengeneze NGO kama ni wamama wauza korosho, kwa sababu leo mkimwambia mkuu hapa kwamba mtapeleka mifuko mitano, akiwaleta watu kutoka sijui wapi, alafu anakuta kwenye boksi, ni aibu kwa mtu mkubwa kama huyu. Atawaambia nina tani moja, kumbe ana mifuko 10. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwenu, kwa sababu hayo mambo kama mnavyosikia hapo kwamba iko kwa ofisi ya waziri mkuu na bila binti yenu yule pale, mtamfuata Lindi, mtambana nyinyi mnakaa Lindi, mjiorganize nyinyi wenyewe wa mama wauza korosho wote wa Mtwara, Lindi mpaka vijijini, ili mtakapoanza kuleta basi kikundi fulani kitaleta kikundi fulani, angalau unaweza kukuta mmepata nusu tani au tani moja, kiasi kwamba mtatafutiwa soko. Lakini kama soko unakuja kama binafsi au kikundi tu kimoja cha Kilogole ambacho sasa kina gunia mbili, hakuna atakayefanya biashara hiyo. Kwa hiyo ombi langu kwamba nyinyi wana mama nyinyi wa Mtwara, Lindi wote mpaka vijijini huko ndani, mjikusanye mseme, jamani, sisi wote tuwe tunakutana pamoja, ili kwamba mkuu akiwasemelea basi wote iwe rahisi kupeleka korosho, kama mtazikusanyia hapa au Lindi zisafirishwe.
Kwa hiyo ili ule korosho nzuri ni zile ambazo zimetengenezwa kienyeji, afu zikakaangwa zikatolewa maganda. Lakini kama wanavyofanya wao kwa large quantity kwamba wamezichemsha, ladha yake inaondoka, ndio maana watu wanunui. Ndio maana wamama pale unaona wanapauka tu, watu wanunui. Lakini kama watakuwa wanafanya vile ili mtu aje na kontena yake ajaze aende akatengeneze biskuti kule, watafanikiwa. Lakini kama tukiwa tunategemea watu wa kutafuna hivi kama karanga, mwenyeji anunui. Atanunua mtu kutoka Dar es Salaam hajui korosho, ananunua kwa sababu hajai kula korosho. Lakini mtu ambaye hajai kula korosho kabisa, huwezi kununua kwa sababu ile ladha yake haipo. Kwa hiyo tulifanya vitu bila research. Tulisema hichi kitu tunachokifanya tunaboresha. Je, ile ladha yake itabaki? Haitobaki. Ndio maana mtu kikaanga karanga za kawaida, tukiweka mafuta mtu ale, wengine hawali. Anataka zile nacho. Ndio kinachotokea.
Ya kidato cha 4. La pili ambalo nimeona limechangiwa sana ni miundombinu ya maji, afya na barabara. Wengi sana wamechangia hilo. Na jingine ambalo wamechangia, tulitaka matatu ambayo nimeyagrupu yamekuwa manne. La tatu imeonekana hapa ni inahusiana na kilimo cha zao la korosho. Wengi wanataka masoko ya soko la korosho yenyewe, wengine walikuwa wanajadili kuhusu pembejeo, viwanda vya kubangua korosho vipo, lakini soko hakuna. Kwa hiyo hayo ndio mambo makuu ambayo yamekuwa yamejadili. Kwa hiyo katika ajenda namba 3 ambayo wao wajumbe wanapendekeza ilikuwa inahusiana na zao la korosho kama ilivyoikamati. Ya ajenda namba 4 ambayo nayo ilijitokeza katika yote mengi yalikuwa yanajirudia, ambayo nimeiona nayo ni muhimu. Wengi wanazungumzia uhifadhi wa mazingira pamoja na rasilimali za bahari. Watu wanaona kipaumbele kiwe katika utumiaji wa gesi na badala pasipo kutumia mkaa. Haya ndio mambo makuu ambayo nimeweza kuyachukua kwa kipindi hiki ambacho tulikuwa tunajaribu kuona nini kipaumbele.